The project is enhancing environmental education and awareness in matters relating to marine ecosystem, their sustainable use and practices. And by doing this, I think it's building a sense of stewardship and responsibilities of local communities towards the environment.
The profile of the Go Blue project is really increasing nowadays, especially after the UN Habitat Assembly. And it's amazing to see how much this kind of project that brings together a number of partners, international donors, member states, local communities, international agencies as UNEP and UN Habitat, is really making the case for the need of joint action to address global problems that have expression at local level.
Let's put into context this project, you know, of Go Blue, because as you may see it already, we are seeing a rapid trend of urbanization in Africa, and specifically in Kenya, where we have a rate of urbanization around 3% every year. And coastal cities are affected by this growing urban population as well. Of course, which come with challenges. When population grows, we have key challenges coming, you know, in terms of access to basic services, in terms of climate change now, and specifically when it comes to coastal cities, the vulnerability of the ecosystem.
Go Blue Project is an EU-funded project, and under this project, the UN, through UNEP and UN Habitat, is supporting coastal counties in Kenya through their economic bloc, which is Jumuiya ya Kaunti za Pwani, JKP in short, to promote integrated land sea planning so that the coastal counties can get optimum benefits.
Hii madhara ya maji chafu inapokuwa katika community, upande wa bahari, maji inapo flow, inapoendea ndani ya bahari, inafanya samaki zisipatikane, samaki zinakufa kwa wingi, wavuvi hawawezi pata samaki kwa wingi. Kwa hivyo inadhuru bahari, wavuvi hawawezi pata samaki kwa wingi. Na upande wa mazingira, inaleta hewa chafu katika community.
What the project will do is it is going to address largely on the issue of the quality of water, which eventually gets into the sea. So we are sure that what we've been seeing, the degradation that is going on along the Mikindani Creek, is going to reduce significantly. And this will translate into several things. One, obviously the communities living around would see an abrupt increase in fish harvest, and this will translate into livelihoods. So we believe that whatever we are doing upstream will definitely have a longer benefit downstream.
The Go Blue project has several impacts on the communities as well as the environment. To mention a few, the Go Blue project is creating jobs and improving the income of the local communities where this project is being implemented. Hence, by doing that, the project is improving livelihood as well as reducing poverty within the local communities where this project is being implemented. We are seeing also Go Blue is promoting protection of critical habitats such as mangroves, coral reefs, and seagrass ecosystem.
Huu mradi tutakapoupata utatusaidia kwa sababu upande wa bahari, hii maji ikienda ndani ya bahari itakuwa safi na itafanya samaki zikue kwa wingi na wavuvi watapata samaki na wakulima nao watalimia maji safi, watapata wateja wakitoka mbalimbali wakija kununua chakula cha wakulima kwa sababu wanatumia maji safi. Na magonjwa kama kipindupindu, typhoid, malaria katika jamii itakuwa imeondolewa. Sasa kama nimepata ujumbe kama huo, nitakuja nikae na viongozi wenzangu, niwaambie tuhimize jamii wasije wakiwa wamesanya taka zao ndani ya nyumba zao, waende wakitupa
Well, under Go Blue, there are a number of projects we are embracing as a county. So we have the open space project that we have actually embraced, and we look forward to benefit out of that. We've put up designs, and we are actually in the right track to make sure that we have a space where people can relax and share experiences. For Carbon Blue initiative, people of Lamu actually welcome the project. We've stayed with the mangrove for so many years and with very little benefit. We hope that with this project, people in this area will be able to get their livelihood and actually understand the importance of actually conserving. We hope that people will benefit in terms of carbon credit and trade. And once they benefit out of that, people can get their livelihood. I'm sure many people will be actually the soldiers trying to protect deterioration of mangrove ecosystems.
The challenges which the county is facing on solid waste management is, number one, insufficient budgetary allocation to the solid waste management sector. And at the same time also, uncontrolled dumping of waste in the dump site. Alongside these recovery facilities done, we also require to construct material recovery facility in other parts of the county, like Maungu in Voi sub-county, Riata area in Taveta sub-county, and Wundanyi to counter the growing populations in the county.
Magari ikaja inamwaga, namwaga, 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 namwaga. Ukaanza moshi sasa. We! Fulululu, mpaka huko juu. Landi. Moshi. Haya, maizi. Pale huko madukani. Haya, hii shida gani? Haya, koni? Watu napata, si mimi peke yangu, watu wote. Watu wote wanapata shida, mami. Haya, sasa ukikaa ni hivi hivi, ukikaa ni hivi hivi. Hai! Hii mchezo gani? Hii ni mchezo gani? Hai! Uko kama natulia, lakini kazi yako ni hii, kazi yako ni hii.
Mazingira Park ikijengwa, kutakuwa na benefit mingi sana. Kwanza kabisa italeta ajira kwa vijana wetu, akina mama wetu, kwa sababu watakuwa wanaweza kupata sehemu za kufanyia biashara. Changamoto ambazo zilizoko hapa kwa saa hizi ni park, iko park mzuri sana, mandhari mazuri sana, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea, na kiasi cha kwamba sisi kuweza kushikana na kuwa tutakaa ngangari kwamba hii sehemu isiweze kuenda. Kwamba tukuje tutengenezewe hii park, iwe park mzuri kabisa, ambayo itakuwa watu wanaweza kuja mpaka kutoka nchi za nje, miji ya nje, wanakuja hapa, wanakuja kuangalia mandhari ya Kilifi iko namna gani na ufuo wa Kilifi uko namna gani. Hiyo ndio ilikuwa ni maono yetu ambao tulikuwa tunatarajia kwamba siku moja itakuja kuwa na ije ikuwe namna hiyo. Na paki kama hii ikikuja itengenezwe iwe ni paki ya kweli, ingekuwa mpaka wale wajukuu wetu, kulingana na sisi asili zetu ni za shughuli za kibaharia, za kibaharini.
One of the key items in sustainability of the public space is actually ensuring that there's job creation in the public space. An example that came out during the block by block workshop is having vending stalls that they can use, and they can use that same amount, the same funding to manage the space. So we've seen this process as a way of also ensuring the sustainability of the public space.